Who is your personal prophet? Who is your personal pastor? Mchungaji wako ni nani? Mchungaji wa kweli hakuelekezi kumwamini yeye, anakuelekeza kumwamini Mungu. Yeye anakupa maelekezo namna gani unaweza ukamwamini Mungu. So mtumishi ndiye kuaminisha yeye zaidi. Muogope. Mimi I know I am very anointed. Najua na upako mkubwa sana. Lakini milele yote haiwezi kanifanya mimi nikajiona bora mbele yako. Hapana. Kwa sababu nimepewa upako nikusaidie wewe. Na wewe ukipewa upako huo unatakiwa kusaidia watu wengine. So the moment najihesabia haki, nimejaribia kila kitu. Amen. Nimekueleza kwamba unahitaji mtu akuvushe mahali kwenye mikwamo yako, ni muhimu. Lakini nikwambia huyo mtu hamreplace Mungu, si ndio? Pamoja kwamba unahitaji mtu, ila huyo mtu hawezi kuchukua nafasi ya Mungu. Lazima uwe na mahusiano binafsi kati ya wewe na Mungu. Safi. Watu wamjue Mungu wao watakuwa hodari, alafu watatenda mambo makuu. Kumbe wenye access ya kutenda mambo makuu ni watu wamjuao Mungu wao, sio watu walioko chini ya prophet. Ingawa prophet uwepo wake ni muhimu kwenye kukuelekeza namna ya kukua na kufika. So watu wamjue Mungu wao, jambo la kwanza watakuwa hodari. Hodari maana yake nini? Mbali na hofu. Hodari maana yake nini? Watu wenye maujasiri. Hodari maana yake nini? Hodari maana yake nini? Watu ambao hawatishiwi kwa sababu wanamjua Mungu wao. Najua Mungu anaweza kaamua lolote saa yote na akanitoa hapa. Ni kweli nipo kwenye mkwamo, lakini namjua Mungu anaweza kaja akanisaidia nikavuka hapa. Lakini pia hiyo kama haitoshi, nasema hivi, wamjua Mungu wao watatenda. Ase, kama hujatenda tendo lolote kuu, maana yake humjui nani? Nimekuambia muda si mrefu, kuna watu wanajua kuhusu Mungu lakini hawamjui. Kipimo kinachoonyesha mimi simjui Mungu ni nini? Matendo. Kama watu wamjua Mungu wao hutenda makuu, watu wasiomjua Mungu wao hawatendi makuu. Makuu maana yake ni nini? Mambo zaidi ya kawaida. Do you think ni rahisi kumwombea mtu ambaye ni tasa akapata mtoto? Katika kitu kimenipa furaha wiki hii, kuna mwanangu nilikuwa nimebeba mzigo wake kwa muda mrefu. I say sio tumishi, tuna majukumu. Yaani namwombea tatizo lake aliishi, tatizo lake aliishi. Nimeshaomba mpaka nimefika sehemu nikasema hivi, Bwana, mbona wengine washatendewa? Na najua shida sio yeye, amenyooka, hana baya, anampenda Mungu, anamjua vizuri. Anamjua. Lakini mbona issue yake Mungu haitatui? Tumekata tamaa pamoja. Kuna ile nipigie Jumatano tuombe. Jumatano napigiwa, naomba. Vipi? Hola. Nipigie Alhamisi tuombe. Alhamisi napigiwa, tunaomba, hola. Nafika point sasa hupangi siku tena kwa sababu sasa unaona? Lakini una muamini Mungu tu mbele wewe. Nishasahau, nipo kwenye mambo yangu. Juzi naambia prophet, ha, hivi una habari mimi nishasahau kucheki. Kucheki nini tena? Ile sio tulikuwa tunaliombea habari ya sasa imekuwaje? Nimejikuta hadi miezi mitatu imepita. Sijaona mzunguko, afu hata nilikuwa sishtuki. Kumbe Mungu ni hatari bwana. Mungu ni noma. Mungu alijua mwezi wa kwanza akishtuka anaweza kupata mshtuko. Mungu ametenda. Mambo yakaharibika. So mwezi wa kwanza hajaona mzunguko, kimya. Mwezi wa pili hajaona mzunguko, na eti hajashtuka, kimya, kapigwa na kaupofu. Mwezi wa tatu sasa malimao nini, ndimndim ndio vinamshtua. Kumbe Mungu alikuwa na niko darasani, nimepokea message kabisa kwanza nitoke nje. Alivyoniambia nikatafuta kwenye kakona nikasema, yeah! Nikashangilia kwa sababu Mungu amefanyaje? Ametenda. Hivi unajua raha kumwombea mtu kitu kigumu alafu Mungu akitende, unajua raha yake wewe? Si vinaongezeka. Bali wale wamjue Mungu wao watakuwa hodari na watatenda makuu. Wewe umetenda nini? Na si kwamba eti Mungu hawezi kukuamini kukupa uwezo kutenda makuu. Mungu ana uwezo kukuamini na kufanya utende makuu. Biblia inasema mtakalo lolote kwa jina lake mwambieni. Maana anajua uwezo kufanya anao, ila anapima the level of intimacy, level ya mahusiano. Anagundua dogo, unanijua, unajua kuhusu mimi, lakini wewe hunijui. Relax kwanza. Unaweza ukawa mzee rohoni lakini umri ni mdogo. Kwa maana gani? Una ma encounters na Mungu. Umeshakutana naye mara kadhaa, umefanya mavitu na Mungu. Shida ni nini? Sisi ni wepesi mno rohoni, wepesi. Sasa hivi hapa una amani, una nguvu zote. Rudi nyumbani, bibi akujibu akwambie chakula kile pale, jipakulie. Roho wa Mungu ndani alikuwa anashandarize taratibu. Tayari umeingiziwa kimaneno tu. Chakula kile pale jipakulie. Nimekuwa ili weje? Nimekuwa ili uze nini? Tayari Mungu anasema baba, hatuwezi kukuamini kwenye makuu. Moyo mdogo. Moyo. Umepewa kazi na bosi. Amekuja amekwambia kazi nzuri, ila sijapenda pale na pale na pale. Na ukiangalia umeifanya kwa mateso kweli kweli na umepambana kiwango chako cha mwisho.
Unaanza kama vipi bana, sitaki hata hiyo hela, niache mimi. Roho Mungu anasema kijana, ambayo moyo mdogo huwezi kubeba mazito, unapoteza hivi hivi. Lakini inabidi uwe hodari. Unakuja hodari, kila jaribu linalokuja mbele yako unafanyaje? Unakomaa nalo. Funga Biblia yako nikusemeshe kitu kidogo. Naomba tumalize kusema hivi. Duniani hapa mapito ni mengi. Duniani hapa mapito ni mengi sana na hayataisha. Lakini lazima ukubali kupambana nayo. Hakuna vita isiyo na kikomo, kila vita na kikomo. Na kikomo cha mwisho kabisa kabla ikienda kudumu, kipo kimoja, siku ukifa, hiyo vita imeishia hapo. So bado tayari kuna kikomo chake. Najua hujanielewa, narudia. Hakuna vita isiyo na kikomo. Hata kama duniani hapo kashindwa kufika kikomo kwenye hiyo vita, siku ukifa, umefika wapi? Kikomo tayari. Lakini unapaswa kuishi kwa matumaini makubwa. Ishi kwa matumaini makubwa. Kuna mtu amepambana, amewekeza, ghafla hasara hii hapa, anakata tamaa ya maisha. Hapana, nyanyuka, tunasonga mbele. Ukiwa duniani hapa mapambano ni lazima, sio hiari. Narudia, ukiwa duniani hapa mapambano ni lazima na hayakuzuii kusonga mbele. Unafanya kazi, hauoni baraka, hauoni matokeo yoyote, usiogope, endelea kufanya kazi. Mungu ana namna yake ya kuriwadi watu, lakini boresha mahusiano yako na Mungu. Mungu akiona mahusiano yako yamekaa vizuri, ana uwezo wa kusaidia ukavuka salama. Sema amen. Naomba nikwambie, wamjuao Mungu wao wana tabia ya kuwa hodari, na wakisha kuwa hodari wanatenda makuu. Lakini amini mimi nimetembea kwenye corridors of wonders. Nimetembea kwenye chemba za utukufu wa Mungu. Najua kuingia sehemu ukapokelewa kidhaifu na ukarudi kwa heshima, kwa sababu matendo makuu ya Mungu. Mungu akiamua kuheshimisha, anakupeleka sehemu ukaibike kwanza. Hakuna heshima ya Mungu bila aibu. Aibu utakulia kabla ya heshima. So aibu ikija, iembrace, ikumbatie, usilaumu. Unanipata? Aibu ikija fanyeje? Kumbatie, ni aibu yako, ni kipindi unapita. Usione kama umesahaulika. No. Vijana wengi wana shauku ya kutembea na Mungu. Mungu anawaita, Mungu anataka kuwatumia, lakini wakipimwa kwenye vipimo vya uaminifu hawatoshei. Sigara, pombe, uzinzi, uasherati wako humo. So Mungu huko ana agenda na taifa, ana agenda na vijana, lakini anaangalia vijana wangu hawa hapa. Kwenye swala la pombe okay, hampo. Kwenye uzinzi mmejaa huko. Kwenye uasherati hampo. Lakini kwenye shisha huko, starehe ya ovyo mmejaa huko. So nguvu ya Mungu inabaki inaelea namna hii. Light kama ningekuwa sijui nguvu ya Mungu, nisingehubiri kwa ujasiri. Mimi Mungu aliniokota nikiwa natokea kwenye familia ambayo kwa mwezi mzima napata shilingi 30 pesa ya matumizi ya mwezi mzima, niko chuo. Lakini niliishi kifalme kwenye ile shule miezi ya mwishoni baada ya kuanza kudemonstrate power. So nguvu ya Mungu haikai kwa jinsia. Nguvu ya Mungu inakaa kwa mtu mwenye ufahamu kuhusu Mungu. Na nguvu ya Mungu haipo kwenye kuisikia huku ndani, nikitembea nasikia uzito. Nguvu ya Mungu inatembea kwenye nini? Pepo ile hapa, katika jina la Yesu ondoka. Hivi unajua kuna watu ambao wanaishi maisha ya kifungo, hawaolewi eti kwa sababu moja tu. Ameaminishwa na nabii fulani, wewe una jini mahaba, wewe kama ni mwanaume una jini sijui Maimuna. Mwanaume mzima anakuambia mtumishi, kila nikitongoza nakataliwa, nimeambiwa na jini Maimuna. Huna. Huku kifungo kipo huku. Ukipata nafasi omba hivi: Baba, nionyeshe mpango wako kwenye hili taifa, nichomeke niwe sehemu ya huo mradi. Haya maombi yako tuomba hivyo uone kama hautakutana na kitu kizito Mungu atakachokupa. Uonyeshe mpango wako kwenye hili taifa. Una mpango gani kwenye kizazi hiki? Kama unataka kutembea kwenye eneo la uponyaji, niko hapa, nihusishe kwenye huo mradi, nipe hiyo neema. Unasema Mungu, unashangaa Mungu anakusikizisha sauti za uponyaji tu, ushtuki. Kuna wakati unatamani kuwa mtu ambaye unaombea watu wanapona, Mungu anakusikizisha habari za uponyaji tu, unazikwepa. Kumbe ni sauti ya Mungu inakuambia jijenge huku. Kama unataka kufanya mambo makubwa, ombi ni hili: Baba, nionyeshe mpango wako kwenye hili taifa, alafu nifanye niwe sehemu ya huo mradi. Maana kama Mungu anataka kujitambulisha Tanzania kama Mungu mponyaji, nitumie. Kama unataka kunitumia kwenye taifa kama msuluhishi, nitumie. Hatuwezi kumhubiri Mungu maneno bila matendo. Tatizo. Tatizo. Yaani unamhubiri Mungu lakini mwanao akiumwa unapiga simu kwa mama mchungaji au baba mchungaji au baba prophet. Lakini na wewe wakati huo una Mungu ndani yako na unaweza kumuita akatenda. Tatizo. Sio, unaelewa? Ifike point mtu wa jirani akiumwa humwambii kanisani kwetu, unamwambia mleteni nyumbani. Akiletwa unasema tu, Baba, katika jina la Yesu, uzima uingie ndani yake. Baada ya hapo shuhuda huu hapo.
Uzima umeingia.